Yule Masailo alikuwa na mafuta ya kichawi amempa Mwananyika. Pia Masailo ana kale katoto. Wote hawa wanatumia uchawi. Kwa hiyo sasa cha kufanya ili umponye mke wako, mfate Masailo na umwambie ahakikishe anamponesha mke wako kwa gharama yoyote, iwe hata kwa ugomvi. Hakikisha unafanya ninavyokuagiza.
Kwa hiyo mtabiri, unataka kuniambia Masailo amekuja kijijini kwetu ili mradi kututeketeza, si ndio?
Bila shaka.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Lakini kuja kwake Mwananyika alikuwa ananukia manukato makali sana. Kwa hiyo hayo ndio amempelekea maumivu hayo ya kichwa. Nikasema nije kwako angalau basi nipate hata vidawadawa kidogo kwa ajili ya kwenda kumtibia mke wangu.
Hilo tatizo kubwa sana, hatuwezi tukazungumzia hapa. Naomba unifuate.
Masailo, nimekuita hapa, kuna jambo moja nataka nikuulize, na sitaki unifiche jambo la aina yoyote. Na hili jambo si lingine kuhusu huyu mtoto. Huyu mtoto ni nani? Mbona nakuta mambo yake kama mimi simuelewi?
Sawa, labda nikuulize kitu kimoja kaka, yani uelewe kivipi yani kuhusu mtoto amefanyaje? Labda
Kuna siku nimetoka hapo namkuta huyu mtoto yupo pale anaomba sala ambazo sala mimi nisizozielewa. Nikamwangalia lakini nikashindwa kufanya chochote na kumuuliza jambo la aina yoyote. Na muda si mrefu nimekuoneni hapo wewe na huyo mtoto. Amechukua msahafu, amechukua cheni, ameweka cheni natoka moshi. Sielewi ile ni nini, au ninyi ni wachawi? Hebu niambie mdogo wangu kwanza, usinifiche kitu.
Hamna kitu chochote brother, hakuna kitu ambacho mimi nakuficha kiukweli. Yaani hakuna chochote, yani wala usiwe na wasiwasi kabisa ndugu yangu. Yaani labda ina maana wewe wasiwasi wako nini labda kaka?
Kwa sababu mnafikia hatua mnanichanganya, hata sielewi nini cha kukifanya mimi.
Kwa hiyo kaka, unataka kujua ukweli?
Ndiyo, mimi nataka niujue ukweli. Huwezi ukanificha swala, tunakaa pamoja mimi na wewe humu ndani, halafu kinachofanyika cha mtoto mimi nisijue. Hapana, naomba nijue.
Sawa. Kwa sababu
Baba, njoo.
Nini?
Njoo haraka.
Samahani kidogo, ngoja nimsikilize kaka.
Hapa pana kitu. Hichi kitu mimi nafichwa, isipokuwa nitakijua ukweli wake.
Umesema mkeo hali yake mbaya. Nikiwa kama mtabiri wako nakwambia huu ndo ukweli. Ukifanya hivyo mke wako unamwokoa na unamweka kwenye hali salama, ila ukifanya tofauti mke wako utamkosa. Sababu kubwa ni Masailo.
Masailo?
Masailo amekuja kukiangamiza kijiji kizima. Pia hata Mwananyika mwenyewe ameungana na Masailo. Yule Masailo alikuwa na mafuta ya kichawi amempa Mwananyika. Pia Masailo ana kale katoto. Wote hawa wanatumia uchawi. Kwa hiyo sasa cha kufanya ili umponye mke wako, mfate Masailo na umwambie ahakikishe anamponesha mke wako kwa gharama yoyote, iwe hata kwa ugomvi. Hakikisha unafanya ninavyokuagiza.
Kwa hiyo mtabiri, unataka kuniambia Masailo amekuja kijijini kwetu ili mradi kututeketeza, si ndio?
Bila shaka.
Sasa mimi siwezi kukubali mke wangu ateketee, na kama amekuja kwa sababu hiyo, labda aanze kuniteketeza mimi. Hawezi kututeketeza hapa kijijini kwetu. Na ndio maana kuna vitu nilimuuliza Masailo akanikatalia. Nilimuuliza amekuja kuja vipi kijijini kwetu, akaniruka futi 100. Kwa hiyo sasa na mke wangu jinsi alivyoota mwewe nini vitu yani tofauti tofauti sielewi. Sasa huyu Masailo hapa atahama. Ataniponyeshea mke wangu na kuhama atahama.
Ikiwezekana muungane wanakijiji wote kwa pamoja, mhakikisha mnamtimua Masailo. Masailo na kale katoto uchawi wao upo ndani ya begi. Ndani ya begi kuna fimbo nyeusi. Hakikisheni kafimbo mnaniletea ili niweze kufanya dawa nikifikishe kwa mizimu. Dawa hiyo itaponya kijiji kizima.
Sawa, nimekuelewa.
Unaweza ukaenda. Nenda.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia.
Unaiona hapa cheni?
Eh?
Unaiona?
Hakuna. Sioni cheni mimi hapa.
Nilikwambia mimi hii cheni sio ya kawaida.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Adija amekuja kuchukua cheni hapa? Yaani amekuja mpaka hapa amechukua cheni.
Amechukua Adija. Nikwambia vitu usiwe mbishi anko. Umeona sasa cheni haipo.
Sawa. Sasa tutafanyaje Sarwat? Nini tufanye sasa? Kwa sababu kama tayari ameshafika mpaka hapa, ina maana hili ni tatizo tena kubwa. Ina maana ameshajua mpaka nyumba tunayokaa. Ameshajua mpaka mlango tunaoingilia. Tunafanya nini? Na huyo mtu ambaye yeye ndo amevishwa sijui hiyo pete sijui ni nani, yuko wapi? Niambie Sarwat, nini tunafanya? Nielekeze, mimi nakusikiza wewe sasa hivi unajua.
Hatuna cha kufanya. Elewa anko. Tupo kwenye vita anko.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Kila kitu ulichoniambia nimekielewa.
Umenielewa? Aya, twende.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Mke wangu, vipi hali yako sasa hivi? Unajua mke wangu, mimi baada ya kurudi hapa na kukuta unaumwa, ilinibidi moja kwa moja nichukue maamuzi ya kwenda kwa mtabiri, kwa sababu kama unavyojua mtabiri ndio anatusaidia sisi kila siku tunapokwama. Nilipoenda kwa mtabiri, ameniambia kwamba chanzo cha haya mambo yote ni Masailo, na wamekuja na uchawi na lengo lao hasa kutuangamiza sisi wanakijiji wote. Lakini mimi kabla ya kwenda kwa Masailo moja kwa moja nikaona nipitie hapa nyumbani kwanza nijue hali yako. Na mimi siwezi kukubali wewe mke wangu uteketee. Siwezi mimi kukubali kitu ambacho nakipenda mimi nikipoteze. Kitu kama hiko mimi siwezi kukifanya. Kwa mtabiri maelezo alionipa, inabidi niende kwa Masailo vyovyote, iwe kwa kunyang'anya, kwa kupigana, hata kwa kuuana. Kuna fimbo nikaichukue nimpelekee mtabiri aipeleke mizimuni, ili mradi kauliwe nguvu. La sivyo kijiji chetu chote tutateketea. Na ndo kama hivi anataka sasa, amekosa pa kuanzia, anaanzia na wewe. Afu ubaya zaidi wanamshirikisha na Mwananyika ndani. Kwa lengo lao sisi watuteketeze, wao wafurahi, si ndio? Sasa mimi siwezi kukubali. Kama kaamua kuanza na wewe, mimi siwezi nikakubali. Labda aanze na mimi, nidondoke mimi kwanza, afu ndo aje afuate wewe. Lakini siwezi nikakubali kukupoteza mke wangu. Wewe kuwa na amani na Mungu atasaidia, utapona. Na kwa sababu mimi nishatoka hapa, nishaenda kwa mtabiri kanieleza kila kitu, basi mimi naamini kabisa Mungu yupo na atatusaidia na utakaa sawa. Wewe nisubiri hapo hapo. Sawa?
Ni mapenzi ni nini? Mbona yananitatiza? Najiona kama sio mimi.
Kaka, kwa muda uliofikia sasa hivi sitakiwi kuficha chochote tena. Natakiwa nikwambie kila kitu na ukijua. Kusema ukweli, huyu mtoto mimi sio mwanangu wa kumzaa. Kwanza nikuombe radhi kwa sababu nilikuongopea, lakini nilifanya hivyo kwa ajili ya kutaka kulinda mapenzi yako kwake. Uhalisia wa huyu binti si binadamu wa kawaida.
Kwa hiyo Sarwat ni jini? Kwa hiyo baba yake ni jini?
Yeye ana elements za kijini kidogo. Baba yake ni jini, mama yake binadamu. Kisa chake ni kirefu sana kaka. Nikikwambia hapa, nikuhadisia hapa siku nzima sasa tunakuwa tunaongelea habari moja tu ya Sarwat pekee yake. Lakini kifupi, nakuomba unisamehe na unielewe kinachokwenda kukwambia sasa hivi. Huyu anawindwa, anatafutwa kwao, kuna nguvu zinamtaka na lengo zimtumie vibaya. Sasa kwa sababu yeye mwenyewe mtoto mdogo ambaye bado hajitambua vizuri, lakini Mungu amemjaza uwezo wa kujitambua kwamba hili baya hili zuri, na kuwakana na kuwakataa wenzake kwa namna moja ama nyingine. Basi mimi kupitia nguvu zangu na imani yangu kupitia kitabu kitakatifu cha Qur'an tukufu, Mwenyezi Mungu alinijalia nikapata utashi na ujasiri wa kuweza kupambana na wale viumbe mpaka nikawashinda. Sasa kule mjini niliona vita itakuwa kubwa, nikiendelea kubaki pale pale vita yao inawezekana nikaishindwa. Ndipo nikaamua mimi nitoke nije nyumbani angalau nijifiche kidogo ili wasijue mimi niko wapi. Lakini huwezi amini kaka, nimeamini kweli hawa viumbe hawakimbiliki. Siku niliyofika huku tu, mmoja kati ya ambao tuliamini wameshafariki na yeye ameingia kwenye kijiji. Brother, huwezi amini sasa hivi ninavyokuambia, kuna baadhi ya wanakijiji wa hapa wanatumiwa vibaya na huyo mwanamke jini, akiwemo rafiki yangu wa karibu sana Mwananyika. Kwa baada ya kuambia hayo machache, nitaka nikuombe pia ruksa brother, mimi niruhusu niende nikaone Mwananyika, nikaongee naye, nikamfungue, na mimi kuna kitu akijui inawezekana, otherwise inawezekana akawa anatumika ye mwenyewe bila kujitambua. Lakini ukweli kakaangu, nakwambia ukweli kutoka moyoni, Sarwat mimi sio mtoto wangu wa kumzaa. Sarwat mimi nililetewa tu, nikamsaidia kama binadamu. Kwa bahati tukapendana, nikampenda yule mtoto mdogo asiyekuwa na hatia, ndio mpaka leo niko naye. Huo ndio ukweli naotaka kukwambia, au ndio huo ukweli ambao nilikuwa nimeuficha kwa kipindi chote toka nimekanyaga kwenye hii ardhi.
Masailo, ulichokifanya kwa upande wa kwangu mimi ulikuwa hujanitendea haki. Tangu umefika umeshindwa kunieleza haya na mimi nikaweza kujua, mpaka nakuuliza ndio unakuja leo kunieleza haya. Maji yakishamwagika yanakuwa hayazoleki, na siku zote mtoto akiunyea mkono huwezi kuukata, isipokuwa utaukosha, maisha mengine yataendelea. Wewe ni mdogo wangu, wewe ni damu yangu, nitamwachia nani? Inabidi niyabebe, tuone tunafanyaje. Ila kwa tilipu nyingine, Masailo, naomba ili jambo lisije likajirudia hata siku moja, iwe kwangu iwe kwa mtu yoyote, kwa sababu huwezi kuliyafanya hayo uliyoyafanya. Umenikosea Masailo, lakini mimi nimekubali, na laiti kama ingelikuwa sio ndugu yangu, nadhani Masailo hata makofi mimi leo ningeweza kukupiga.
Sasa
Ulichokifanya elewa, sio sahihi kwangu mimi.
basi mimi nashukuru sana kwa kweli, mimi nasema asante sana. Mungu akubariki kwa moyo wako. Sio rahisi kulipokea kama ulivyolipokea. Naamini huenda labda ungelitafakari tofauti au hata lolote ungelifanya, lakini naamini kweli damu nzito kuliko maji. Mimi ni mdogo wako na nitabaki kuwa hivyo, na kama ulivyosema kwamba mtoto akikunyia mkono huwezi kuukata, utauosha, maisha mengine endelee. Basi mimi naomba ruksa sasa hivi niende kwa Mwananyika kwanza, nikamwone mapema asubuhi hii, ili nikajue lolote Au na yeye pia nikamjuze kile ambacho hakijui.
Ila kitakachojiri huko naomba uje kuniambia ili tuweze kujua sasa nini cha kukifanya.
Basi sawa. Vipi anko? Kuna lolote?
Anko, tupeane majukumu.
Majukumu gani tugawane? Tugawane majukumu gani niambie?
Wewe unaenda kwa Mwananyika, mimi naenda kwa Hadija kuongea naye.
Yaani wewe ni kuruhusu kuonana na nani? Na Hadija. Hadija ninayemjua mimi. Anko wewe, anko. Anko, mimi nina akili timamu. Siwezi kukuacha wewe ukaonana na Hadija kwa sababu namjua Hadija kukutana wewe kitakachofuata ni vita. Nielewe kwa ninachokwambia. Kwa hiyo kwa hilo mimi siko tayari.
Hadija anamtumia Mwananyika vibaya. Wewe Mwananyika ni rafiki yako. Itabidi uende ukajue ukweli wote na umfungue ajitambue. Kinachofanyika sio akili yake, kwa sababu yule anatumwa na Hadija. Sasa mimi naenda kuongea na Hadija.
Kwa hiyo ina maana kumbe hata ile pete ulikuwa unazungumzia inawezekana ikawa amevishwa yeye, alafu mimi nikapewa cheni. Sasa hapo unaweza kuelewa kitu. Sawa, hilo linawezekana. Wewe utaweza vipi kukutana na Hadija? Utakutana naye vipi wewe?
Najua nitampata wapi, najua nitamuhitaji. Hiyo ni kazi yangu mimi, sio wewe. Wewe fanya mimi nilichokuambia.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.